Ali Manzu, KTN News.
Mama mmoja ambaye anaishi na ulemavu na ni mwathiriwa wa shambulizi la Riverside alionyesha ukakamavu na kuwa na imani kwamba mwanawake hakuhudhuriwa na magaidi hadi alipookolewa saa 9:30 usiku wa Jumanne. Phylis Ouko alikataa kuondoka sehemu ya mkasa hadi pale alipopatanishwa na mwanawe nyakati za alfajiri. Mwanahabari Duncan Khaemba alikuwa na mama huyo wakati wa tukio hadi alipompata mwanawe na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku 7 zilizopita, shambulizi jingine la kigaidi lilikumba taifa la Kenya na kusababisha vifo, majonzi, majeraha na hasara kubwa hapa jijini Nairobi kwenye barabara ya 14 Riverside. Shambulizi lililotokea muda mfupi baada ya saa 9 alasiri na kukwamisha shughuli viungani mwa mtaa wa Westlands. Ikawa ni patashika baina ya vikosi vya za uokoaji. Hata hivyo, kioja kilizuka. Phylis Ouko, mama anayeishi na ulemavu, alikuwa amenusuriwa kutoka mle ndani. Kwa kawaida ilipaswa aidha apewe ushauri nasaha au akimbizwe hospitalini kubainisha iwapo alikuwa salama salmin. Lakini alikataa katakata. Ikawa ni vuta ni kuvute, lakini kwake tayari alikuwa amekata kauli na liwe liwalo, hangeondoka sehemu hiyo bila mwanawe Susan Njeri. Kilichofuatia ikawa ni saa 13 za hofu, mama akitarajia chochote kingeliweza kutokea. Phylis na mwanawe wanafanya kazi katika afisi tofauti hapo Riverside Drive.
She called me immediately the attack started. And then later when I got here, she called me, but she didn't talk.
Sawa na wengine waliokuwa hapa, alistahimili makali ya njaa, baridi kali na pia manyunyu ya mvua usiku huo. Kila mara milio ya risasi iliposikika, moyo wake uligutuka. Mwanawe wa kiume akijaribu kumliwaza. Hamna aliyejua hatimaye hali itakuwa vipi makabiliano yatakapofika kikomo. Fauka ya hayo, mama huyu hakukata tamaa na alizidi kuzama kwenye mawazo usiku huo ulioonekana mrefu zaidi. Na kama wasemavyo, giza totoro huwa karibu sana na mapambazuko. Muda mfupi baada ya saa 9 alfajiri, vikosi vya usalama vilitekeleza shambulizi la mwisho, yani final assault, na kuangamiza magaidi hao, hali iliyotoa fursa ya kuwaokoa manusura wa mwisho. Mwanawe Susan Njeri alikuwa miongoni mwao. Mida ya saa 10 na dakika 26 alfajiri ikawa ni muujiza mama na mwanawe walipoungana katika eneo la mkasa. Kwa karibu dakika 5, mtu na mwanawe walikumbatiana na kulia. Wawili hao walikuwa wamebahatika na kuepuka mauti yaliyowaramba watu kadhaa na kuwajeruhi wengi. Mwanawe Susan Njeri kwa sasa angali anapokea ushauri nasaha na hangeliweza kufanya mahojiano na runinga ya KTN. Mamake bado anatoa shukurani zake kwa Maulana kwa kuwanusuru maisha yao, huku akisisitiza kwamba hatua yake ya kuamua kusalia eneo hilo kumsubiri mwanawe ndio gharama aliyokuwa tayari kulipa kudhihirishia ulimwengu